رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi kayyafa al-kayfa wa tanazzaha anil kayfiyya wa ayyana al-ayna wa ta'azzaza anil ayniyya wa hadara 'inda kulli shay'in wa ta'ala 'anil 'indiyya wa wujida fi kulli shay'in wa taqaddasa 'anil dharfiyya. In qulta kayfa qad talabtahu bil kayfiyya, wa in qulta ayna faqad talabtahu bil ayniyya, wa in qulta mata faqad zahamtahu bil waqtiyya, wa in qulta law faqad qabaltahu bin naqdiyya. Subhanallah, subhana man ta'attafa bil izzi wa qala bih, subhana man labisa al majda wa takarrama bih, subhana man la yanbaghi at-tasbihu illa lah, subhana dhil jalali wal ikram. La yasbiqu biqabliya wala yalhiqu biba'diya wala yuqasu bimithliya wala yu'abu bizawjiya wala yu'rafu bijismiya. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahda la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullih walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim ala habibina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fi ad-din wa barakatan fi amarina. Allahumma nawayna at-ta'lima wa ta'alluma wal istifada wal ifada wal hatha ala tamassuki bikitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wad-du'a ila al-huda wad-dalalata ila al-khair wabtigha'a mardatika wa fadlika wa qurbika wa rajaika wa thawabika ya rabbal alamin. Amin. Ndugu wapenzi wafuatiliaji watukufu wa kipindi chetu hewani, kitakuwa ni kipindi cha kuzungumzia masail katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Masala, hukumu ya masala ambayo tutakaeleza katika darasa yetu, tutazungumza hukumu ya ibara, hukumu ya sindano katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa una saumu. Tutazungumzia pia hukumu ya nukhama, hukumu nukhama, hukumu ya kohozi kwa mwenye saumu katika mfungo au saumu tukufu ya mfungo wa Ramadhani. Na tutazungumzia pia vile vile ibtilau riq, hukumu ya kumeza mate ukiwa una saumu. Pia tunaweza kama wakati umo kuzungumzia katika masala hukumu ya maji yakikutangulikia kinywani ukayameza ulipokuwa unakoga au unapokoga, hukumu yake iko vipi?
Au pale unapokuwa unasukutua pasina ya kutarajia maji ukayameza, hukumu yake ikweje na wewe una saumu au mchana wa Ramadhani? Yote haya yanaitwa masailu fi usuli laini ila aljawfi, ni masala ya kufika kitu ndani ya sehemu zilizokuwa zimo wazi tumboni, kwenye koo, kikapita tundu ya mdomoni au tundu nyingine ikafika sehemu zilizokuwa zimo wazi. Na tukajaribu kuvitaja vitu ambavyo mara nyingi vinaweza vikapita na kufika katika tumbo la mwanadamu. Inaweza ikawa ima ni dawa kupita sindano ukadungwa sindano, au inaweza ikawa ni kohozi, au inaweza ikawa ni mate, au yanaweza yakawa ni maji kwa njia zake mbili, ima kwa kusukutua au ni kwa unakoga. Kwa hiyo tutajua hukumu zake. Tutaanza na hukmu al-ibra, hukumu ya kudungwa sindano ukiwa wewe una saumu. Wanawachuoni wa Kishafi wanasema tajuzu lidharura, inafaa kwa sababu ya ile dharura iliyopatikanwa wewe unadungwa sindano. Na hii wameipata wapi? Wamepata katika kaida ya fiqh inasema daruratu tubihu almahdhurati, ad-daruratu tubihu almahdhurati, yale mambo yanayokatazwa, yale mambo yanayozuiliwa, yale mambo yanayokuwa ni haramu, yana kwa dharura yanajihusisha yale mambo kufanyika. Kaida ni pana. Turudi kwenye fiqhi, kwenye hukumu yetu hii ya sindano ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tajuzu lidharura, inafaa mtu kudungwa sindano kwa dharura. Walakin ikhtalafu fi ibtaliha lisaumi ala thalathati aqwali, wametofautiana wanawachuoni, saumu itakuwepo, kudungwa sindano ushadungwa ukiwa una saumu, na inajuzu kudungwa wewe kwa ile dharura iliyokuwepo ya kuwa wewe ni mgonjwa. Je, saumu yako itabatilika au haitobatilika? Wanawachuoni wanazo kauli tatu. Kauli namba moja, fa fi qaulin, moja ya kauli hizo tatu, innaha tabtulu mutlaqan, innaha tubtilu mutlaqan, inabatilisha sindano jumla jamala, kitu kinachoitwa saumu kwa mwenye saumu yule aliyodungwa sindano, saumu inabatilika moja kwa moja pasina ya kuwa na kaidi. Liannaha wasalat ila aljawf, sababu yake wakatoa ni kwa sababu ile dawa ile imeingia kwenye ile mishipa iliyokuwa na uwazi ndani, sawa ni mshipa mkuu wa kupita kwenye koo ikaingia tumboni, au ni mishipa inayopitisha damu. Maadama ina uwazi kule ndani, ukadungwa sindano ikawa dawa inatembea katika mishipa ile, utakuwa saumu yako umebatilikiwa. Hivi ndivyo walivyonena wana wachuoni, na hususa kama watu watafanya muraja katika kitabu cha madhhabi ya Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala kilichotungwa na imamu au na As-Sayyid Zain, Takriratu Sadid. Wa fi qawlin, imo kauli nyingine, innaha la tubtilu mutlaqan, haibatilishi jumla jamala. Kauli namba 2, kudungwa sindano hakubatilishi saumu. Taamali tamama, kuwa pamoja na mie, haibatilishi saumu. Liannaha wasalati ila aljawfi min ghairi manfadhin maftuhin, sindano umedungwa si katika njia zenye kufikisha kitu alaini jirmu ndani ya jauf, sehemu zile zilizokuwa wazi, haikupitia katika tundu saba zilizokuwa wazi, imepitia katika nyama. Ama kauli ya tatu, wa fi qaulin Fihi tafsilun, imo kauli ndani yake ina machambuzi, inaweka wazi. Wa huwa al-asah, na ndo salama sahihi kabisa. Idha kanat mughadhiyatan fatubtilu saum, kama itakuwa ni diripu, kapigwa katulikiwa diripu, kapewa mughadhiyan, fatubtilu saum, saumu itabatulika kama itakuwa umetundikiwa diripu. Wa idha kanat ghaira mughadhiyatin fanandhur, kama itakuwa sindano ile uliodungwa sio kupitia dripu, basi inatazamiwa, ina machambuzi yake, ina maelekezo yake, ina mazingatio yake. Idha kana fil uruqi almujawwafa wa hiya alawridatin fatubtilu, itakapokuwa sindano ile umedungwa ni katika mishipa iliyokuwa na uwazi ndani, ina jauf, mishipa mikuu. Wa hiya al-awrida, nayo ni mishipa ile iliyokuwa na uwazi ndani, kama mshipa mkuu katika mwili wa mwanadamu, au mishipa mikuu hii yenye kutoa damu na maji kichwani, kushuka kuishusha katika kiwiliwili kenda mpaka kwenye miguu, na mishipa mingine ya mikononi, mishipa mikuu ambayo ndani ina jaufa, ina uwazi, mujawafa, ina uwazi mishipa ile, yani kwa lugha iliyokuwa nyepesi ni mishipa ndani yake kama paipu, ina uwazi kama paipu vile. Fatubtilu, saumu itabatilika hata kama sio diripu. Wa idha kana fil adhalin, kama itakuwa ni kwenye musuli, msuli yani kwenye steak, kwenye nyama, si kwenye mishipa ile ambayo ina paipu ndani yake. Wa hiya al-uruqu ghairu al-mujawwafa, ni ile mishipa ambayo ndani yake haina tundu, haina paipu. Fala tubtilu, saumu ya yule alodungwa sindano hali akiwa ana saumu, saumu yake haitabatilika. Wallahu alam. Masala ya pili tutakayozungumza, hukumu nukhama, hukumu ya kohozi. Na kitu hukumu tumesema alhukmu huwa khitabu shari'i mutaalliqatun biaf'ali almukallafina talaban au takhayyiran au wad'an. Ni khitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala au ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayofungamana na kitendo au na vitendo vya wale waliokuwa wapevu au kitendo cha yule aliyokuwa mpevu, yani baligh. Kitendo kile talaban, ima anatakiwa kitende, ni maamrisho aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala au maamrisho aliyoamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na hii talaba imegawika sehemu mbili, ima maamrisho sehemu ya pili au talab. Talabu yenyewe talaban hii ikawa ni talabu tarkin, ni katika yale makatazo yaliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala au na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Talaban au takhayiran au wad'an. Takhayiran ni kitu kilichokhiarishwa ambacho kitaingia kuwa hapa ni mubaha. Hii kwenye talaban imechukua wajibun, ikachukua na mandub. Talabu tarkin ikachukua muharramun, ikachukua na makruh, zikawa nne. Na takhayiran ikachukua mubaha, zikawa hukumu taklifia tano. Kwa wale wenye mustawa wa kawaida zitakuwa zimemalizika kwenye talaban pamoja na takhayiran. Au wad'an, wadaa ni katika vitu sita: sahihun, batilun, fasidun, Shartun mani'un pamoja na sababun. Kwa hiyo tutazungumza masala ya pili, ni masala ya kohozi, hukmu nukhama, hukmu ya kohozi kwa vipi kwa mwenye saumu. Wa mithluha albalgham, na mfano wake kuwa na malendalenda yasokatika katika koo. Fiha tafsil, pana machambuzi ndani yake. Idha wasalat hadda dhahirati fabtalaha fabatala saumuhu. Idha wasalat hadda dhahirati au idha wasalat hadda dhahira, idha wasalat hadda dhahir fabtalaha batala saumuhu, lile kohozi lile au yale malenda malenda yatakapofika katika sehemu, katika mpaka wa kuwa ya mudhahiri kuja nje kutoka kwenye koo kuja nje, akayarejesha ndani akayameza mwenye saumu. Fabtalaha, mwenye saumu akayameza yale makohozi, yale malenda malenda akayameza, yameng'oka, akavuka mpaka wa ndani akaja mpaka wa nje, akayarejesha akayameza. Batala saumuhu, saumu ya mwenye saumu inabatilika, atakuwa hanayo saumu. Tafsiri namba mbili, idha wasalat hadda albatini, yatakapofikia makohozi au yale malenda malenda kwa wale wenye balgham, haieshi malenda malenda, yakawa yamo katika mpaka wa ndani, fabtalaha, akalimeza lile kohozi au ule mlenda mlenda akaumeza, fala yabtulu saumuhu, saumu ya huyu mwenye saumu haitaweza kubatilika. Hivi ndivyo walivyonena wanawachuoni. Wa haddu dhahir, mpaka wa nje kutoka kwenye koo umo vipi? Mpaka wa nje wa dhahiri kutoka huku nje, ukilirejesha utaambiwa umefungua, uko namna gani? Anataka kuzungumza mwanawachuoni habari hii akasema, wa haddu dhahir, mpaka ulioko nje, kama utalirejesha ukalimeza lile kohozi au yale malenda malenda ukayameza, utakuwa umebatulikiwa na saumu yako. Wanasema makhraju harfi lkha, ni kwenye makhraji ya harfi kha. Ikifikia hapo, basi itakuwa wewe ukilirejesha ukameza, saumu yako inabatilika. Na ule mpaka wa ndani ni upi? Wa haddul batini, mpaka ule wa ndani ni upi ambao kohozi likifika hapo, malenda malenda yakifika hapo, ukayameza kwa udhurun, kwa kushindwa kuyatema, au ulikuwa ukizungumza ukayameza, mpaka wake ni upi? Wanawachuoni wamenena, wamesema makhraju harfi lha, ni makhraji ya hurufu ha, sio ha wala sio kha, bali ha. Hebu tuweze kuyaona hizi makhariji zake ziko vipi. Tumuulize Ibnul Jazari. Ibnul Jazari huyu atatuambia, anasema makharijul hurufi 17 ala alladhi yakhtaruhu man ikhtabara liljawfi alif wa ukhtaha wa hi hurufu maddi lilhawai tantahi thumma liaqsa alhalqin hamzun hau wa min wasatihi fa'ainu hau adnahun ghainun khauha walqafu aqsa lisani fawqu thumma alkafu asfalu fajimu shinu ya Wadhadu min hafatihi idh waliya. Turudi sia tunaitaka kha na ha, kha na ha. Anasema makhariju lhurufi 17, vyanzo vya hurufu tunapozitamka, sawa zitakuwa kwa Kiingereza, sawa zitakuwa kwa Kiswahili, sawa zitakuwa kwa Kirangi, sawa zitakuwa kwa kabila yoyote ile, sawa zitakuwa kwa Kichina, sawa zitakuwa kwa Kifaransa, kwa namna yoyote ile, zimo design 17 tu. Makhariju lhurufi 17 ala alladhi yakhtaruhu man ikhtabara, yule aliyeteua, yule ambaye aliyeteua zikawa 17 tu, kafanyiwa tajruba, kafanyiwa mitihani kwa kutazamwa kwenye kinywa na kuzinena mpaka akapata makharaji zake zimo 17 tu. Na hasa hii zinarudi kwa wale specialize wa lugha ya aina yoyote ile ya Kiarabu au lugha nyingine yoyote ile. Liljaufi, hapa kwenye jaufu, kwenye paipu hii ya mdomo hutoka hurufi tatu. Liljaufi ni specially kwa ajili ya hapa kwenye kinywa. Alifu wa ukhtaha, ni alifu na dada zake wawili. Dada wa alifu ni nani? Wau pamoja na ya, zinapokuwa zina sakina zote. A, u, unaona zinaishia hewani. A, U, I, alifu wa ukhtaha. Liljawfi alifu wa ukhtaha, wa hii hurufu maddi, ni zile hurufu za madda. Lilhawai tantahi, huishia hewani hapa. A, I, U, ya, U, I, Qa, Qu, Qi. Tunatafuta tupate hadda dhahir na tupate hadda albatin. Hadda dhahir mpaka wa nje wa kwenye khee unasababisha ukilirejesha kohozi au malenda malenda utabatulikiwa na saumu yako. Na hadda albatin likiwa limo ndani ukalirejesha kohozi au malenda malenda, basi hutabatulikiwa na saumu yako, sawa kwa makusudi, sawa kwa njia ambayo sio ya makusudi. Thumma liaqsa alhalqin, kisha zilokuwa mwisho wa koo, huku mwisho wa koo, kooni hapa, hamzun hau, hutoka hamza a, e, o, a, amina almuanima i a a a u a al a, na he hutoka huko e, o, a, ha ha min almuhani mahiha haha huha halha, hutoka he. Kwa hiyo tunaona ikiwa kohozi limo mwisho wa koo, kohozi au malenda malenda yamo mwisho wa koo, ukairejesha kurudi tumboni, sawa kwa udhurun, umeshindwa kuyatema kwa kizuizi cha aina yoyote ile, au kwa makusudi. Mfano, na sitegemei yuko mwanadamu anaweza akarejesha kohozi kurudi ndani kwa makusudi, hiyo ni bahati mbaya. Hatabatulikiwa na saumu hapa kwenye makhraji harfi lha, iko kwenye aqsa alhalqin. Wa min wasatihi faainu haun, katikati ya koo, ukitoka ndani kurudi nje, umetoka sasa mwisho wa koo, unasogea mbele katikati ya koo, hujasogea kwenye ulimi, katikati ya koo, fa ainu hau, hutoka aini na he, yani ainu I, a, u, a, min almuani maia a, ua, ala. Na ha wanasema alhau ya muhemu wa bata ih, ah, uh, haha min almuhani mahiha haha huha hal ha. Hizi mbili hazina chochote katika darasa yetu, ni kwa sababu ziko kwenye mstari. Tunamtaka khwa adanahu. Ukitoka kwenye aqsa alhalqin, katikati yake tumeona anatoka aini na ha, zikisogea kidogo kuja huku mdomoni kwenye ulimi, zikisogea kidogo unampata adanahu ghainun khau, unampata ghaini na kha, igh agh ugh ghagha min almughani maghigha ghagha ghugha ghalgha. Alafu inakuja kha, akh, ukh, ikh. Kama unataka kulitema hilo kohozi ambalo tunalolizungumzia, khakha min almukhani makhikha khakha khukha khalkha. Kwa hiyo ikifikia kwenye kha inaitwa haddu dhahiri. Ukalirejesha kohozi tena kwenda tumboni, saumu yako imebatilika. Wakhtulifa fi makhraji harfi lhai, wanawachuoni wakatofautiana pale tuliposema wa min wasatihi fa ainu ha, katikati ya koo ndiko anakotoka ha. Wametofautiana kubatulikiwa na saumu na kuto kubatulikiwa ikiwa kohozi au malenda malenda yamefikia kwenye makharaji ya ha alafu ukayameza. Wanawachuoni wametofautiana saumu yako kubatulika au kutokubatulika. Imamu Nawawi katika Ashabi Shafi'i, fa inda Nawawi, kwa Imamu Nawawi, min haddi dhahiri, pia inahesabiwa alha, yani katikati ya koo, basi inahesabiwa ni hadda dhahir, inahesabiwa imo ndani ya mpaka wa nje. Fatubtilu sauma, saumu itabatilika idha btalaaha baada usuliha ilayhi, atakapolimeza kohozi hilo au telezi hilo lilofika katika makharaji ya ha, badala ya kutema akalirejesha, sawa kwa makusudi au kwa udhuru, atabatulikiwa na saumu. Wa inda Rafi'i, Imamu Rafi, mara nyingi ukimkuta Rafi basi mpinzani wake Imamu Nawawi au opposite yake Imamu Nawawi, ndio lugha iliyokuwa salama. Na unapomkuta Imamu Nawawi opposite yake yupo Imamu Rafi. Imamu Rafi akasema alha min haddi albatini, imo katika mpaka wa ndani ambayo zimo katikati ya koo, kutoka kwenye shina la koo kuja nje katika ulimi mpaka mdomoni. Anasema min haddi albatini, inahesabiwa ha imo ndani ya mpaka wa ndani. Fala yubtilu ibtilauha, kulimeza kohozi hilo halitoweza kuibatilisha saumu. Tuhame na kuweza kutazama hukumu nyingine, hukumu ibtilai riqi. Hayana utelezi, hayana kohozi, kule kumeza mate, hukumu ibtila riq, hukumu ya kuweza kumeza mate imo vipi? Wanawachuoni wanasema la yuftiru limashaqqati lihtirazi minhu, mate ukiyameza haya funguzi saumu, saumu yako haitobatilika kwa ule tabu, shida, dhiki ilokuwepo kuipambanua kati ya haya mate na hizi makhariji lhurufu. Bithalathati shuruti, mmetajwa sharti tatu. Sharti ya kwanza yakuna khalisa, mate yenyewe yawe basi ni safi, yasiwe na vipande punje punje za mapembe.
Yasiwe na punjepunje za basmati, yasiwe na punjepunje za tambi, yasiwe na punjepunje za vyakula. Safian la mukhtalitan bighairi, yamo safi mate hayakuchanganyika na kitu chochote. Falau ibtalaa riqu almukhtalati binahawi subgh au bighairihi batala saumuhu, mate yale utakayomeza kama yamekutana na kipande cha nyama, chakula cha aina yoyote kile, basi utambue mate haya yanabatilisha saumu yako, saumu itabatilika. Ya pili, ayakuna tahira la mutanajisan, mate hayo unapoyameza yasije yakawa yana damu damu inayotoka katika ufizi. Mwenye saumu ana ugonjwa wa fizi, mate yale yana damu damu akameza, saumu yake itabatilika. Na sharti la tatu, ayakuna min maadinihi, mate haya yawe katika madini yake ya asili. Fallisanu walfamu kulluhu madinin au kulluhu madinun, ulimi na kinywa ndo madini ya mate. Falau ibtala riqa alladhi wasala ila humrati shafatihi batala saumuhu, kama atameza mate yalofikia katika wekundu ambao wekundu huo unasababishwa na midomo yake miwili, kama alikuwa ametia shedo, kama alikuwa ametia mikiaji ya mdomoni, alafu mate yale yana rangi rangi, kachinja kuku kwa mdomo, alafu mate yale akapata ile rangi, alafu akayameza, saumu yake inabatilika. Wafaqana Allahu bima yuhibbu wa yardahu, Allahumma amin.
أحبابي خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق.